Mi niombe sana, sijiingizi kwenye mjadala ambao nyie maulama mnajua, lakini mimi nafahamu unapoanza Bismillahir Rahmanir Rahim kuna Rahmani na kuna Rahimu. Rahmani wanaingia wote. Sasa ije kuwa hata kufanya tukio hili hata kwenye Rahmani ya umo, kwa sababu ile Rahimu, Rahmani ni wote walio sawa na wengine, mradi wamefanya jema. Mimi naamini kumtukuza, kuweza kukumbuka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo jema. Lakini lingine niseme, umesema hakuna uaminifu. Ni kweli, lazima tuka hapa tunaangalia matendo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaangalia mafundisho yake, tunaangalia Qur'ani inasema nini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kiigizo chema kabisa ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunapopata changamoto lazima turudi kuangalia Qur'ani imesema nini na mambo mengine. Hakuna ibada ya mjinga inayokubalika. Na mashehe zangu, maulama wetu wote katika makundi mbalimbali, tunafahamu tunapotaka kujifunza dini yetu, tunataka kupata ufafanuzi, twende kwenye Qur'ani. Na Qur'ani inatafsiriwa kwa Qur'ani yenyewe kwanza. Tukiona hatupati majibu, tunaenda kwenye sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni maisha yake mwenyewe alivyoishi na aliyotueleza. Tukiona bado tunaenda kwa maswahaba mpaka kule ambapo nyinyi mnafahamu vizuri. Tujitahidi sana sana tusipotoshe wanadamu wenzetu. Tunapokuwa viongozi tumepata nafasi za dini, wengine wenye elimu ndogo wasiwe na elimu wanatufuata sisi. Kuna watu wanapotosha wenzao kwa makusudi au kwa elimu ndogo. Tusipotoshe. Ni jambo baya sana haramu ukaifanya halali na halali ukaifanya haramu, alafu watu wengine wakakufuata. Sisi ambao sio viongozi kwenye dini hawatufuati. Mimi nikipotoka napotoka mwenyewe. Wewe ukipotosha unapotosha umati mkubwa na adhabu yake ni kubwa sana. Mimi niombe tujitahidi tufanye yale yaliyo mema, lakini kubwa tujifunze dini. Haya umesema Sharifu wakati unatoa hotuba hapa, changamoto kubwa ni watu kufuata bila kujua kufuata dini. Niwaombe tufate dini, na mimi niwahakikishie amani, lakini niwahakikishie, niwaombe sana wakati wote tumuombee rais wetu, tuombee viongozi waliotayarisha hadhara hii, tuombee wilaya yetu. Na mimi imani yangu leo ni kwamba baada ya tukio letu la leo hili ambalo ni ibada, mkoa wetu wa Pwani umepata baraka, Mkuranga imepata baraka, nchi yetu ya Tanzania imepata baraka, na wengine mtakaporudi huko mnaporudi, Mwenyezi Mungu inshallah awarudishe kwa kila la kheri, mfike salama. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.